Tuna shuhuda mbili,
We have two testimonies.
na kama vile baraka zetu kila mwaka huwa tunapokea
As the way our blessing, every year we do receive children
watoto kwa madhabahu haya, na siku ya leo tutapokea mtoto.
in this altar, and today we are going to receive a child for dedication.
Amen.
Amen.
Sishangilia Yesu, shangilia Yesu. Tunapokea mtoto. Kwa hiyo
Because of that,
wakati tutapofika ya kupokea mtoto,
when the time will come to receive a child, we'll make mention of the names.
tutataja majina yake.
Amen.
Kwa hiyo tunaingia, tunaita Eunice na Njala.
We are entering, as we call Eunice, for testimony.
Wakati anapokuja, pigia Yesu makofi mazuri.
Clap, clap, clap to Jesus. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Happy New Year.
Simama vizuri kwa kamera, kasikukate, usikatike kichwa. Ule aliweka kamera, we rudi nyuma tu, we rudi nyuma. Rudi nyuma tena, sawa.
Happy New Year church.
Happy New Year too.
Happy New Year tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Mumupe sauti. Mumupe sauti.
Nina furaha kusimama mbele yenu siku ya leo, siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026.
Yes. Yes, hiyo ni yangu. Mupe yeye ile yao line nyingine. Hiyo ni yangu. Oh, mtafutie yake sasa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu siku ya leo, sio kwa uwezo wangu wala uwezo wala sina chochote ambacho nitaweza kumrudishia Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo.
Yes.
Nakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na mambo mengi machungu ambayo tuliyapitia, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, tumeweza kufika mwaka huu na furaha tele. Ninashukuru sana kwa wema wake na upendo wake Mungu ambaye alitupigania katika hayo yote yaliyotupata. Tumetoka tukiwa washindi. Nakumbuka hata ndugu yangu alipokuwa hospitali kwa miezi 3, Mungu aliweza kusimama pamoja nasi na aliweza kutoka bila hata sisi wenyewe kutoa hata shilingi moja. Hiyo ni mkono wa Mungu. Ilipangwa
Mumupe ile ya waya. Mkiona hivyo mnachukua ile ya waya mnampa. Yes.
Ilikuwa tuuze ploti, lakini Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ako kweli.
Amen.
Alituwezesha na ndugu yangu aliweza kutoka bila hata sisi wenyewe kujua alitoka aje.
Amen. Yes.
Tulikuwa tunapata tu ujumbe, tunaletewa tu ripoti, mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa, na kweli ilikuwa sawa licha ya yale yalitokea baadaye, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu kwa sababu alikuwa pamoja nasi katika shughuli hizo zote.
Amen. Amen. Amen.
Hatukuwa na ugumu, tulienda tukampumzisha dada yangu na mambo yote yakawa sawa, hata tukarudi.
Amen. Amen. Amen.
Tuko na watoto hapa wote wako sawa, hatujaona ubaya wote.
Amen.
Wacha Mungu abaki kuitwa Mungu. Ninashukuru mtumishi wa Mungu kwa kusimama pamoja nasi.
Yes. Amen.
Na papa, nakumbuka sauti yako ambayo unaniambia usiogope.
Amen.
Na nakumbuka kabisa wakati ule nilikupigia simu na nikakuja kwa ofisi ukaniambia usiogope. Na mambo yalikuwa sawa, hata nashangaa vile ilienda, hakuja tendeka tena, haikuwa tena wakati kama vile nilikuambia.
Yes. Yes.
Mpaka saa hizi kumenyamaza tu. Nikasema hakika Mungu wako na Mungu yuko na watu wake.
Amen.
Amesimama na sisi mpaka wa leo.
Pigia dada makofi mazuri.
Clap for Eunice in the name of Jesus.
Amen.
Ninataka kuwashukuru wote kwa surprise ambayo mlitufanyia. Hatukutarajia kufika tu, ilikuwa ni kama mlikuwa mmengoja sana tufike. Hiyo siku hatukutarajia kama tunapata wageni. It was a surprise to us.
Na tunashukuru sana yeyote ambaye alinyosha mkono wake na akatuweza kutupokea kwa wakati ule. Tunashukuru sana.
Amen.
Mama hajapatikana kwa sababu hajisikii vizuri. Ingawa tumeruka mwaka tukiwa na magonjwa, hata mimi nimekuwa mgonjwa, sikuwa hapa tarehe 1, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu, tunaendelea vizuri na tunaendelea kupata nafuu.
Amen. Yes.
Ameshindwa tu kufika kwa sababu ya maumivu. Najua pia na stress ya mtoto wake, lakini atakuja naye anashukuru sana.
Asante.
Hata alishangaa na akasikia vizuri kabisa, kumbe nyinyi yeye ndio nyanya wa hii kanisa. Yeye ndio kuhu.
Yes.
Yeye ndio tata wa hii kanisa. Na amefurahi sana nyanya yenu na atakuja.
Amen.
Asante. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap unto Jesus, clap unto Jesus.
Na mbarikiwe sana. Mungu awabariki na wazidishie, msiwahi kosa katika kampuni yenu.
Asante.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Pigia dada makofi mazuri.
Clap for Sister Eunice in the name of Raise up your hand.
Inua mkono wako juu, yoyote ambaye aliosimama na shilingi 1, 10, 20, Mungu wangu akuzidishie kwa jina la Yesu.
Anyone who stood with even 1 shilling, 10, 20. May God of Papa add more to you.
Mungu wangu afungue malango ya baraka kwa jina la Yesu.
May God of Papa open the doors of blessing in the name of Jesus.
Sema nimepokea.
Say I receive. Amen.
Asante. Mkuwe hivyo kabisa.
Amen.
Na mwaka huu inatakiwa tufanye zaidi.
And this year, we are supposed to do it more and more.
Nadhani wale tulikuwa na mkutano jana, tuliambiana ya kwamba kama tulifanya vizuri tuzidishie hiyo vizuri.
I think those who are together in the meeting, we spoke that if we did well, let us continue with the same way.
Kama tulifanya vibaya tubadilishe vizuri, vipoteze mabaya, si ndivyo?
If we never performed well, let us change. Let us cover the good.
Kwa hiyo tutazidi kutenda mema, tutazidi kumtumikia Bwana na utukufu utamrejea yeye.
We'll continue to do good. We'll continue to serve the Lord, and glory will be back to him.
Tunaita Lucy Ehoi.
We are calling Lucy. Lucy Ewoy.
Wakati dada yetu Lucy anakuja, pigia Yesu makofi mazuri.
When she's coming, clap to Jesus. Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Yes. Munapika makofi ya wivu tu, hamuna furaha.
Clap to Jesus.
Hamuna furaha.
Clap to Jesus.
Shetani tunamshinda kwa ushuhuda wa jina la Yesu.
Overcome the devil. Testimony in the name of Jesus.
Vile anashuhudia ukuu wa Mungu, na kesho na wewe unashuhudia pia.
Amen. She testify the grace of God. And tomorrow testify also.
Amini.
Just believe.
Karibu.
Bwana asifiwe kanisa la Mungu.
Amen.
Ni asubuhi ingine njema, namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Mimi singekuwa mahali hapa ni kwa ajili ya nguvu kwa ajili ya baba yetu, ndio maana mimi nasimama mbele yenu.
Amen.
Mimi ningekuwa wakati kama nikawa nimeshaitwa marehemu. Sababu nimekuwa na magonjwa ambayo haijulikani.
Yes.
Nimekuwa nagonjeka sana. Haya. Namshukuru sana baba.
Shika mic vizuri, uongee vizuri, angalia tu watu, jipe moyo kabisa, jipe moyo na uongee tu vizuri. Mungu ameshakutendea, kuwe vizuri, ongee na ujasiri.
Amen. Amen.
Ongee na ujasiri.
Nawashukuru sana papa, nakushukuru sana kwa maombi yako. Maombi yako ndio inanifanya mimi nimesimama mahali hapa.
Yes.
Ingelikuwa si maombi yako mimi singekuwa saizi. Pamoja na familia yangu, maana tumekuwa wagonjwa, watoto wamekuwa wagonjwa, mimi pia nimekuwa mgonjwa. Na papa alikuwa ananiombea kila wakati mahali hapa. Nashukuru Mungu sana. Pia nashukuru kwa ajili ya safari yangu. Nimekuwa kwa safari ya kwenda Eldoret kwa dada yangu. Mungu amenisaidia, amenifikisha salama, nikarudi salama, na nimekuwa tu nikicommunicate na papa akiniombea. Namshukuru papa. Papa, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Asante mwanangu. Mtoto wako yuko wapi?
Mtoto yuko hapa.
Ako. Mulete tuone ile kidonda. Mnakumbuka wakati tulichukua picha ya kidonda hapa? Kuna watu waliona. Eh? Hamkuangalia kwa sababu ilikuwa inatoa vitu mlikuwa mna, lakini kuna wale waliona. Si ni hivyo? Yeah. Na nilisema muiweke kwa picha. Muishike picha ibaki ushuhuda kama hii, tuone leo vile ile kidonda iko, tuone kama Mungu atendi.
Amen.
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 Walienda hospitali wakasema waende wafanye wafanye wafanye, lakini mzee huyu ana imani Kubwa.
Amen.
Kuwa na mume ambaye anakuwa na imani.
Amen.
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 Aha, mpe mic. Mzee, si ungesimama na wewe sababu wewe ni wa maana sana.
Bwana asifiwe kanisa.
Muoneshe hiyo kidonda. Muoneshe hiyo kidonda.
Unaona hii kidonda vile ilikuwa ni uvimbe ile mimi sikuwa najua kama itapona.
Ule wa kamera yako wapi?
Nilikuwa naona tu mtoto wangu ni wakufa.
Aha.
Hata siku yenye nilikuja hapa siku yenye nilikuja papa akiniombea, nililia sana nikiwa mbele hapa kwa sababu ya hii kidonda.
Sogelee karibu.
Lakini kwa saizi Lakini kwa saizi nafurahi sana.
Sogelee utuone.
Sasa nyinyi mnaona kidonda imepona.
Yes. Hii kidonda ilikuwa inatoa maji. Ni kidonda kikubwa. Sogea karibu tu tuone, kuna watu hawajaona. Tuone kama imekauka ama haijakauka. Angalia tu, imekauka.
Amen.
Sasa mtachukua picha ya kitambo na hapa mwikate mkuja kutuonyesha wiki iliyopita. Pigia Yesu makofi mazuri.
To Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus. Amen.
Huyu mama anaposema kwamba aligonjeka,
When she says she was sick,
watu wanaona kwamba
people are thinking
ni magonjwa ya kichwa, utakunywa Panado.
it's just headache, you'll take a painkiller.
Ushakuona ugonjwa ya kusema
Have you seen the disease or condition that you said you are going to the hospital, you are given medicine, you go back to your home, you continue to become sick.
unaenda hospitali, wanakupa dawa, unaenda nyumbani, magonjwa imerudi. Unakuja kanisa, wanakuombea, unajisikia poa.
You come to church, you are prayed for, you feel well.
Kesho magonjwa imerudi.
Tomorrow, you continue to become sick again.
Ha?
Mm?
Alikata tamaa kabisa.
She had given up and lost hope. Mm.
Kama ni kufa ni kufa basi.
If it meant to die, she said, let me die.
Lakini niliwaambia mwache, Mungu yuko.
But I told them, leave. God is there.
Hadi nikaenda kwao nikaomba.
I went to their home. I prayed for them.
Leo hako mzima, leo ako na nguvu, leo ni mwombezi, hapuuzi maombi.
Today, she's well. She's strong. Today, she's an intercessor. She never ignores prayer.
Amen.
Amen.
Unajua na tunakusukuma kwa maombi kwa sababu gani?
You know, we push you to pray why?
Mungu hajakutendea.
God has not done unto you.
Yeye anauliza, maana yake maisha yake imebaki kanisani.
She asks. It means that her lifestyle has remained the church.
Monday ako hapa, Tuesday analala hapa, Wednesday ako hapa, Thursday analala hapa, Friday ako hapa, Jumapili.
She's here from Monday, Tuesday she sleeps here, Wednesday in the service, Thursday she watches overnight, Friday she's here, Sunday.
Manake familia yao wamebaki tumtumikie Mungu wa madhabahu haya.
It means that their family, they have remained to serve the Lord of this altar.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, vile umemtendea tata, na mimi pia unitendee.
Raise up your hand and say, Lord Jesus, the way you have done unto her, and unto me.
Mungu wa Pastor Dudu, vile umemtendea dada, na mimi usinipite kwa jina la Yesu.
God of Papa, the way you have done to sister, pass by me in the mighty name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus. Amen.
Asante. Mungu awabariki.
May God bless you.
Maisha ya hospitali imeisha.
The issues of going to the hospital has ended.
Huyu mzee apanda shuke, usikie kwamba leta pesa, dawa fulani leta.
Every time they buy medicine, they used to buy medicine.
Anakujia ananiambia papa.
He comes and tell me, Papa,
Zaidi unapopata simu, umeombea mtu usiku saa 6 saa 7 unapigiwa simu, papa, nimezidiwa na nilikuombea maji, imezidiwa, utafanya nini?
especially when you receive a call, you have prayed for somebody during the night, you are called again. Papa, it's becoming worse. And I prayed for you through the water. It is now worse. What can we do?
Mtu amekuja ibada, amemaliza ibada vizuri, amefika nyumbani usiku imeamuka.
Somebody has come to the service, has finished the service well, has reached to his home during the night.
Lakini tuna Mungu wa kweli.
But we serve a true God.
Amen.
Amen.
Wakati unaombewa, ukiona vitu vinazidi kuwa mbaya, wewe shuhudia ukuu wa Mungu.
When you are prayed for, when you see things are becoming worse, testify the greatness of God.
Tangaza kwa kinywa chako, mimi ni mshindi.
Announce in your tongue that you are more than a conqueror.
Usirudi nyuma, usiende kwa waganga na wachawi, songa mbele.
Don't back, don't move, don't go to doctors and wizards. Move forward.
Mume wake alikuwa anamcha moyo, anamwambia tuombe.
The husband was encouraging her, telling her to pray.
Mke anapochoka, mume anasimama anaombea mke wake.
When the wife becomes tired, the husband stood and pray over her wife.
Amen.
Amen.
Acha niwaambie ka kitu.
Let me tell you something.
Kuoleka na mtumishi wa Mungu ni neema.
To be married with a servant of God is by grace.
Hiyo ninawaambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Kuoleka na mtumishi wa Mungu ni neema,
To be married with a servant of God is by grace.
lakini kuishi na mtumishi wa Mungu ni gharama.
But to live with a servant of God is a price to pay.
Kuna watu wanatamani kuoleka na watumishi wa Mungu ili wasikuwa wanaumia.
There are people who desire to be married with the servants of God so as never to undergo pain.
Acha nikuambie, bora ukuwa na neema.
Better you have grace.
Ya pili, ujue kutoa gharama ili kuishi na mume ambaye ni mtumishi.
Secondly, know how to pay your price so as to live with a husband who is a servant of God.
Saa zingine hautaweza, utatamani kuishi na mlevi.
Maybe you cannot be able. You desire to live with a drunkard.
Amen. Ndio kwa maana unaona watu wanaooleka na wachungaji, kabla aoleke anafunzwa
That's why you are seeing people who are married with pastors before they are married to, they are taught
kisi kani ataishi.
in which way can they live.
Manake mtumishi wa Mungu ako sawasawa na askari,
It means a servant of God is like a soldier.
amesha hapa kwa bendera.
Has already swear.
Ndio kwa maana tulikuwa na dada yetu hapa Bila, alipenda sana
That's why we had a sister here. She liked so much
kwamba kweli nitoke hapa, anakuja analia, papa,
that truly to get. She used to come here and cry.
sijue nitapata tena baba mwingine kama wewe, sijue nitapata tena kanisa ya kuomba hivi.
I don't know if I can get another father like you. I can get a church which is prayerful like this one.
Lakini kwa sababu alioleka na askari ambaye aliapa nitamtumikia nchi mwanadamu, hakuna.
But because she was married with a soldier who had swear, I'll serve.
Wametuma wapi?
We have been sent.
Anaenda tu.
They are just supposed to go.
Kwa hiyo baada ya kula anakoenda na kula wanakotuma hakuna.
After where they are going and where they are sent,
Kwa hiyo amefunga mizigo yake, ameenda.
they have carried their belonging and they are gone.
Kula amefika tena, anasikia wametuma tena.
Where they have reached, they have been sent somewhere again.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu apate kuwasaidia.
May God help you.
Mtu wa Mungu, Mungu wangu akubariki
Man of God, may God bless you for good work.
kwa kazi nzuri. Wengechoka huyu mama.
If you could be tired with her, there are men who have run away from their wife because of the condition she had.
Kuna wanaume wamekimbia wake wao kwa magonjwa alikuwa nayo, lakini wewe ni shujaa, ulisimama usiku na mchana.
But you are a hero. You stood together day and night.
Nikisikia watu wanaomba hapa, mimi husikia maombi ya watu, lakini nikisikia maombi yako, unalilia familia yako, unalilia mke wako, Mungu aponye.
When I used to hear people pray. I do hear people's prayer. But when I hear your prayer, you are crying for your family, crying for your wife, God to heal.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nipe neema ya kupendwa.
Raise up your hand. Say, Lord Jesus, grace to be loved. Amen.
Sasa acha niwaulize swali.
Can I ask you a question?
Tumesherekea mwaka mpya.
We have been celebrating the new year.
Wangapi wamesherekea mwaka mpya?
How many have been celebrating?
Inua mkono juu wale wamesherekea mwaka mpya.
Raise up your hand if you celebrated New Year.
Wazazi wangapi waliobaia watoto wao
Parents, how many bought clothes,
kanguo hata ka 10,000, ka 100, 200, kampya tu ya kwamba mtoto wangu
clothes for their children? Just new clothes that my son
asherekee.
to celebrate.
Wende pole pole hapo chini. Awasherekee. Wangapi walifurahisha watoto wao?
How many bought gifts their children?
Waliofurahisha watoto wao wainue mkono juu.
Those who please their children, raise up their hands.
Kuna kitu ninataka niongee.
There is something I want to say.
Wale waliofurahisha watoto wao waweke mkono juu.
Those who please their children, to put their hands up.
Nyinyi ni wazazi wa kweli.
You are true parents.
Unajua tumevuka mwaka.
You know you have crossed over.
Kuna mzazi mwingine hata na watoto wake hajawahi kuambia Happy New Year.
There is a certain parent. They have never told them, Happy New Year.
Mama ni simba,
A mother is a lioness.
baba ni ndovu.
A father is a
Eh?
elephant.
Eh? Kuna
There
watu hapa kabisa
are people here truly,
hadi kucheka tu na watoto wao ni shida.
even to love with their children is a problem.
Uliwazalia nini? Hmm?
Ya pili,
Secondly,
wamama ambayo wazee wao waliwabaia hata kaskati kwa Pastor Dudu ya 200 ya kwamba kusherekea mwaka mpya, waweka mkono juu kama mzee wako tu alikutafutia hata kaskati ya 200, weka mkono juu.
mothers who bought even a skirt 200 If you are they bought for you, skirt for 200. Raise up your hand.
Ninasema wamama ndio wanashuhudia, si wewe. We ni moja tu, siweka mkono juu sana. Mnaiweka mikono hivi mnajifichaje? Huko ninaona watumishi wa Mungu tuko sawa, baba na mtoto wake wako sawa, lakini hii line wa mama ambayo wazee wao wamewakumbuka, hii imetokana na maombi ya huyu mzee.
Women who their husbands remember them. It has come from the prayer of this husband.
Ni nani huko? Mzee amekununulia. Ah? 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 Ah, siseme jini. Ninasema mzee mpendo wako amekununulia. Yes, yes. Hii line hata kama ni mchumba wako, rafiki yako, si yote ni mtu, hata rafiki, msikuwe na shaka. Mimi nafika hapo, ninaona watu hapo. Kama ni rafiki tu alikununulia ka kitu kazuri, weka tu mkono juu, weka mkono juu.
Amen.
Ninafunza, nina kusudi. Hii line hakuna, nimewaona wako, lakini mimi nakuja kuwataja moja moja, mtaamka. Hii line okay, ninaona mama moja au wengine wote wamejinunulia, ama wazee waliwaacha hivyo, mumeshaachwa hatujui. Aha, ninaona wawili hii line. Yes, hii line tena hakuna wamama ambaye wazee wao wamenunulia hata skati ya 200 tu ama katopa ka 100 ya kwamba my baby, sherekea mwaka mpya. Aha, moja tu. Laini huku huku. Yes, mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Turudi tena wazee.
Men.
Nani mama alifurahia kuvuka mwaka mpya akaletee mume wake hata handkerchief mpya, hata vest mpya kwa Happy New Year my baby, anampa.
Who? They were happy crossover. They bought even a new handkerchief. New vest. Happy New Year, my baby.
Laini hii,
Give it to the husband.
laini hii kuanzia hapa hakuna kitu, hapa huku hakuna kitu. Sisi wanaume ndio kazi yetu, hakuna kitu, ila ina hakuna kitu. Mjipigie makofi mazuri, shangilie Yesu.
Clap for yourself. Clap to the Lord.
Vile sisi wanaume hatuhesabiki.
The way women, we are not counted.
Ninawaambia hivi, ndio shida kubwa ambayo ndoa ina shida,
I'm telling you this. That is the bigger problem with marriage has issues.
ndoa ina shida.
Marriage has issues.
Unang'ang'ana, ulikuja saa ngapi?
You are struggling.
Alikuwa na nini? Ni nini wewe umefanya ili huyu mwanamume akukumbuke?
What have you done? This man to remember you.
Amen.
Amen.
Kazawadi tu wewe wakufanyie, lakini wewe haujui kufanyia mwenzako.
Just a gift. But you don't know how to do to the others.
Eh? Handkerchief ya shilingi 50
And 50, handkerchief of 50 has exceeded.
imezidi, na unampikia pasi, unainyosha, ni mpya lakini unainyosha tena, unamkunjia vizuri, unamwekea juu ya nguo, anavua, anachukua na ile handkerchief, hakuna jasho kwa sababu ni zawadi.
And you iron it. It's new, but you iron it again. You place it over his clothes. You use the handkerchief to wipe away sweat because it's a gift.
Akienda, akiitwa kwa ex ama mwenzako mnaopigana na yeye, lakini anaangalia handkerchief, anaangalia huyu hajamupa chochote, anafuata handkerchief.
When he goes, when he's called from his ex, or the fellow that you are competing with, but you look upon the handkerchief, you look upon this one, has not given anything. You follow the handkerchief.
Ndio kwa maana wale wamewawina.
That's why those, they have wind over you.
Lakini niulize wanaume, yule ambaye girlfriend wake amemfanyia kitu,
But let me ask men, the one who his girlfriend did something to him.
Hiyo hamwezi kusema, hiyo hamwezi kusema sasa, hiyo ni siri. Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Amen.
Amen.
Sisi wanaume tumesahaulika.
Men are forgotten.
Kazi yetu
Our to remember children and their mother.
kumbuke watoto na wamama. Lakini sisi hakuna hata mtu mmoja kanisa mzima ambaye mke wake amemletea handkerchief ya shilingi 10.
No one in the church who the wife has brought an handkerchief
Hakuna. Sawa. Tunaingia katika neno la Mungu ya siku ya leo.
We are entering in God's word today.
Kitabu ama kishina tunacho,
The theme we are going with,
msimu wetu wa mruko wa kwata.
Our season of quantum leap.
Yes. Wale wanaoandika,
Those who are writing,
msimu wetu wa mruko wa kwata
our season of quarter leap.
Tunaenda kusoma kitabu ya Amos 9 13.
We are reading from the book of Amos, chapter 9, verse 10.
Akili yako iko wapi? Nimesema Amos ngapi?
9.
Ngapi?
10.
Simama kwa miguu wakati wanapotusomea kitabu cha Amos
Stand up on your feet. When you are reading the book of Amos, chapter 9, verse 13, sorry.
9 13.
Kitabu ni cha Amosi mlango wa 9 mstari ndogo 13. Angalieni siku zinakuja, asema Bwana.
Msikilize vizuri.
Listen carefully.
Biblia inasema nini?
Angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyu alimaye atamfikilia avunaye, na yeye akanyagae zabibu atamfikilia apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka.
Asante Jehova.
Thank you, Jehovah.
Ninashukuru jina lako kwa neno lako.
We thank your name for your word.
Miandiko hii ingia kati, leta ufunuo inaoponya mioyo na maisha ya mtu.
This scripture to intervene, to bring revelation that heals our heart with somebody's life.
Mimi ni chombo, nitumie kwa jina la Yesu Kristo.
I'm just a vessel. Use me in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Huyu aliyoandika kitabu hiki ni Amos, mtu ambaye Mungu aliyompea ufunuo kwa sababu ya wana Israeli.
The one who wrote the book is Amos, a man who God gave revelation because of the children of Israel.
Na tunapozungumza, alipokuwa anaongea, alikuwa analeta ahadi ama unabii kwa maisha ya wana Israeli.
And when he was speaking, he was bringing the promises or the prophecy in the children of Israel.
Na kila wakati, miaka yote, kanisa Cornerstone Ministry huwa tunakuwa na kishina kwa mwaka mzima.
And every time, all the years, the Church of Cornerstone, we do have with a theme for the whole of the year.
Na hiyo kishina ya mwaka ni unabii juu ya maisha ya watu ama ahadi ya Mungu juu ya maisha ya watu.
And the yearly theme is a prophecy over people's life or the promises of God over people's life.
Lakini kuna watu wengi hawafikie kuishi kulingana ile unabii ama ile ahadi ya Mungu.
But there are people never reach to according to the prophecy or the promises of God.
Unisikilize vizuri, kwa sababu ni Jumapili ya kwanza, nitajaribu kukufunza ambacho kitakusaidia ili mwaka huu usiweke kawaida.
Listen to me. Because it's the first Sunday, I'll try to teach you that will propel so as this year never to be carnally minded.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Na wakati unabii unakuwa kwa maisha ya mtu
And the moment the prophecy comes in somebody's life, or the promise of God is in somebody's life, our enemy, who is the devil, he never sleeps, he never slumber, he's not tired.
ama ahadi ya Mungu inakuwa kwa maisha ya mtu, adui wetu ambaye ni shetani, yeye halali, yeye asinzii, yeye achoki. Lengo lake azuilie, aharibu ile unabii na ile ahadi ya Mungu isipate kufanikiwa kwa maisha ya mtu, kwa sababu shetani kazi yake duniani amekuja kupinga baraka za mwanadamu, kwa sababu yeye ni muasi, alipigwa vita mbingu, akatupwa duniani, na alipokuja duniani amekuwa kinyume na mtu, kwa sababu mtu wa Mungu ana ahadi ya Mungu, ana baraka za Mungu.
His reason is to hinder, And destroy the prophecy and the promise of God never to be in somebody's life. Because the devil, his work on earth, he came to oppose the blessings of man, because he is a rebellion. He battled in heaven and was thrown on earth. And when he came on earth, he's against with a man. Because a man of God has the promises of God, has the blessing of God.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anazungumza na Amos, alikuwa anamtayarisha kwa matendo ya wana Israeli ambayo waliokuwa nayo wakati walitembea kinyume na Mungu, mahangaiko, mateso ikawakujia, lakini Mungu haezi kukubali apoteze kazi aliyofanya kwa mikono yake.
Now, when God was speaking with Amos, he was preparing him in the action of the children of Israel, which they had. When they walked against God, suffering got to them. But God cannot accept to lose the work which he did in his hand.
Ndipo akainua Amos ya kwamba tangazia tena wana Israeli, tangazia tena hawa watoto wao.
That's when he raised Amos that announce again the children of Israel, announce again my children, because of that, this year,
Kwa hiyo wao mwaka huu, wao mwaka huu watapanda, watafikia wale ambaye wako tayari kwa kuvuna, wao watapanda.
they will plant, they reach the one who are ready in order to harvest. They'll plant.
Haijalishi kuchelewa kwako, uliochelewa 2025, lakini 2026 Mungu atakutendea, waliokutangulia utawapata.
It doesn't matter the way they come late. The one who came late in the last year, but this year 2026, God will do unto you those who came before you, will get to them. Amen.
Nipe mee.
Say amen.
Kwa ajili ya kufikia pale pana kazi.
In order to reach there, there is an assignment.
Ambia jirani wako pana kazi.
Tell your neighbor there is an assignment.
Kwa ajili ya kufikia pale pana kazi, kwa sababu shetani kazi yake ni mashtaka.
In order to reach there, there is an assignment. Because the devil, his work is accusation.
Mungu anaponena ananena juu ya walio wake, na shetani anaangalia, anasema kweli alivuka mwaka naomba, wengine walifunga kabisa, naangalia, anasema huyu amevuka mwaka anafanya kazi, amevuka mwaka business yake inaendelea, amevuka mwaka na amani kwa ndoa, amevuka mwaka amani kwa familia, amevuka mwaka afya yake iko mzuri.
When God speaks, he speaks over to those who are his. And the devil examines and says, and say truly, they crossed over praying. Others were fasting. Truly. And he examined and look and say, this one has crossed the year, is working. Has crossed the year, the business progressing well. Has crossed over, experiencing peace in marriage. Has crossed over, experiencing peace in family. Across the year, is healthy.
Njo kwa maana, lakini acha tu mimi ninampata.
That's why, but let me, I'll get to him.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Amen.
Amen.
Sikiliza kazi ya shetani.
Listen to the works of the devil.
Inaenda kwa haraka kwa sababu nitakuwa mfupi.
I'll be a bit fast and short.
Ufunuo wa Yohana 12 7-11.
Revelation chapter 12, verse 7 to 11. Revelation 12, 7 to 11.
Kwa sababu shetani ni mstaki, anastaki wa nani?
Because the devil is an accuser. He accuses, whom does he accuse?
Shetani ni mstaki.
The devil is an accuser.
Acha nikwambie, ukienda kwa waganga huko peke yako, jua kwamba shetani ako pamoja na wewe.
Let me tell you, when you go to the witch doctors, you are alone. Know that the devil together with you.
Tukiomba hapa, dhamiri yako itaongea yale uliyotenda direct.
When you pray here, your conscience will speak what you did.
Maisha ya roho Mungu anaona, kwa sababu Mungu huchunguza mioyo.
The spiritual life, God examines. Because God examines our hearts.
Dhamiri hutoka ndani ya moyo.
Our conscience comes from our hearts.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kuanzia mstari ndogo wa 7 hadi 12.
11.
11. Kulikuwa na vita mbinguni.
Mumupatie hiyo sauti, ana mic ile mrefu, mumupatie kwa sababu ili isipotoka vizuri hivyo kwa mtandao watu wanatuwatch, hawatasikia vizuri. Yes. Wanafurahia vile tunavyofanya huduma. Mimi sisomi na watu wengine wanasoma, ni kwa ajili ya kuinua watu wengine.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Aha.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mali yao haikuonekana tena huko, hapo ni mbingu.
There was no place for them in heaven.
Endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na
Sikiliza.
Listen.
Shetani.
Yule nyoka wa zamani
That dragon, the ancient serpent, Who is called the devil.
aitwaye Ibilisi,
Na shetani.
Shetani,
The devil.
mwanzilishi wa dhambi, muuaji, muongo,
The one who started sin, murderer, liar,
ule nyoka wa zamani. Aha.
Haudanganyaye ulimwengu wote,
Aliyodanganya ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Wote wakakuja chini, si peke yake, na wote.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Ikisema nini? Mushtaki wa ndugu zetu ako hapa, ako kanisani, ako kwa familia yetu, popote tunapokanyaga ako.
Accuser of brethren is here. Is in the church. Is in the family. Wherever we step, is there.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen. 11.
11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Wao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
And they overcome the devil by the blood of the Lamb
na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno la ushuhuda.
and the word of their testimony.
Vile uliona hawa wameshuhudia hivyo, ni ushindi kwa jina la Yesu.
The way you saw them testifying is victory in the name of Jesus.
Amen.
Unapotendewa mema na Mungu, tunatoka washindi mkambi yao tunaposhuhudia ukuu wa Mungu.
When God, we emerge winner in the camp, when you testify the greatness of God, where I have reached not by my power, is the hand of God.
Mali nimefika si nguvu zangu, ni mkono wake Bwana. Kwa hiyo Mungu anasikia vizuri, ndipo damu yake inafanya kazi juu ya maisha yako, atakulinda.
Now, God feels well. That's why his blood works over your life. He'll protect you. Oh yes.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao atakufa.
Haleluya!
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Tunapozungumzia, Biblia inazungumzia kuhusu joka
When the Bible speaks about a serpent or dragon,
wa zamani, ni yule nyoka ambaye
the ancient, it is a serpent
aliyoumbwa na Mungu, kwa sababu Mungu hakuanza kuumba mtu.
who was created by God, because God never started to create man.
Mungu alianza kuumba mbingu na nchi.
He started creating heaven and earth. Amen.
Baada akaumba vile vitu vyote, kisha akakuja kuumba mtu.
After there, he created everything. Then he came to create man.
Mtu amepata mbingu, mtu amepata mchanga, mtu amepata nyoka, mtu amepata nyama, mtu amepata matunda.
Man has found heaven. Man has found soil. Man has found serpent. Man has found animals. Man has found fruit.
Lakini
But
Mungu alipofika viwango vingine, tunapofika viwango vya roho, Mungu akajilaumu ya kwamba mbingu mpya, mbingu mpya ninapoitayarisha, si kwa mtu ambaye atayokuwa kuzaliwa apate mbingu imeshaumbwa.
when God reached another extent, when he reached the spiritual realm, God blamed himself that new heaven, new heaven, when I prepare it, not to a man who will come to be born to found heaven has already been created.
Hapana, yule ambaye anayoishi mbingu mpya ni yule anaozaliwa mara ya pili.
No. The one who lives in new heaven is the one who has been born for the second time.
Kwa hiyo kwa ajili mbingu mpya ipate nafasi, ukuwe mshindi unapoanza na damu ya Yesu, unaposhuhudia ukubwa wa Mungu ya kwamba sitarudi nyuma, sitafanya dhambi tena, nimeshaokoka, Yesu Kristo ni Bwana.
In order to have new heaven, to get a chance to emerge a winner, when you start with the blood of Jesus, testify the greatness of God, that I never backslide, I never sin again, I'm already saved. Jesus is Lord.
Ndipo mbingu mpya iko tayari kwa ajili ya maisha yako.
That's when new heaven will be ready because of you. Amen.
Kwa hiyo kuna kazi iliyofanyika, Mungu akaona huyu joka ni mbaya.
Now there, the work which was done, God saw this serpent is so evil.
Joka ako anatafuta makao kuingia kwa maisha ya mtu ili kuharibu mwaka huu.
A serpent exists. Is looking for a dwelling place to enter to somebody's life so as to destroy this year.
Nyoka, nyoka wa zamani, mwongo, muuaji, mastaka, yule anokuwa na mvuto, anatafuta chombo ya yeye kuikaa, ya yeye kupita, ili kuharibu kusudi la Mungu, unabii wa Mungu, ahadi ya Mungu mwaka huu,
Serpent, dragon, the ancient, a liar, a murderer, Accuser, the one with an attraction, is looking for a vessel for him to dwell in, him to pass, so as to destroy the purposes of God, the prophecy of God, the promises of God this year.
kwa sababu ni mwaka wetu wa msimu wetu wa muruko.
This is our year of our season of quantum
Amen.
leap. Amen.
Ni kumaanisha kwamba ukikuwa pamoja na Mungu, ukitakaswa na ushuhudie ukuu wake, hawezi kurudi nyuma.
It means when you are together with the Lord, when you are sanctified and testify His greatness, you cannot backslide. You will reach the promises of God.
Utafikia ahadi ya Mungu, utafikia unabii wa Mungu.
Reach the prophecy of God.
Kuna watu unabii wote, ahadi ya Mungu ya kila mwaka haifanya kazi kwa maisha.
There are people, every prophecy, the promises of God, every year, never works in their life.
Kwa sababu gani?
Why?
Unatembea kama wewe au tembee kama Mungu.
You are walking like you. You don't walk like God.
Aha. Ninaweka mfano.
I'm placing an example.
Yusufu aliona ndoto mbili kabisa, lakini Yusufu hakuanza kuishi uzuri wa ndoto yake.
Joseph had two dreams, truly. But Joseph never started to live according to the dreams.
Yusufu akaanza kuishi utofauti wa ndoto yake kuliko kutawala, lakini akaanza kutawaliwa.
Joseph started living differently of his dream. Instead of dominating, but he started being dominated.
Hakukuwa na option, alikubali watupe kwa shimo,
He had no option. He just accepted to be thrown in the pit.
alikubali auzwe, alikubali hadipate mtumwa kwa Potifa.
He accepted to be sold away. He accepted, he found himself as a slave in Potiphar's house.
Sasa sikiliza, Yusufu alikuwa na nyota.
Now listen, Joseph had a star.
Mnielewe vizuri.
Understand me well.
Yusufu alikuwa na unabii.
He had a prophecy.
Yusufu alikuwa na promise ya Mungu juu ya maisha yake.
He had the promises of God in him over his life.
Shetani akatafuta nafasi, kwa sababu kilichobarikiwa ni mkono wa Yusufu.
The devil looked for a chance because whatever is blessed was the hand of Joseph.
Kilichobarikiwa ni mkono wa Yusufu.
What was blessed is the hand of Joseph.
Na Yusufu alipofika kwa Potifa, chochote alichokuwa anafanya kinaendelea.
And Joseph, when he reached to Potiphar's house, whatever he used to do was progressing.
Hakaaminika kwa sababu alikuwa na nyota.
He was trusted because he had a star.
Sasa sikiliza, mahali ambapo leo kanisa la Mungu tunaanza kuhangaika, tunaanza kupitia shida kubwa.
Now listen. Where the church of God today, we are suffering, we are facing great problems of what you did in secret has hidden your star, has destroyed your vision, has changed the purposes of God.
Yale uliyotenda sirini yameibisha nyota yako, yameharibu maono yako, yamebadilisha kusudi la Mungu, kwa sababu wewe hauko kama watu wote.
Because you are not like anyone.
Wewe ni mtu extraordinary.
You are a unique person.
Inatakiwa utembee kama Mungu, usitembee kama wao.
You are supposed to walk like God, never to walk like them. Amen.
Yusufu alijielewa.
Joseph understood himself.
Yusufu alijitambua.
He recognized who he is.
Baada ya mke wa Potifa kumupa mazawadi, kumupa mazawadi hadi akamface.
After Potiphar's wife to give him gifts until he faced Joseph.
Walikuwa wawili.
They were two alone.
Usome miandiko vizuri.
Read the scriptures well.
Walikuwa wawili.
They were two.
Potifa hakukua.
Potiphar was not there.
Kila wakati anamtokea Yusufu hadi kwa kitanda chake, ninakuitaka.
Every time he used to appear to Joseph, even to his bed. I'm in need of you.
Yusufu anaangalia, hapana, hata kama hapa ninaendelea, lakini sina
Joseph looked and said, no. Even if here I'm progressing, but I don't have authority over those blessings.
mamlaka kwa hizo baraka. Mtu wa Mungu, kwa nini leo unalia sana?
Man of God, why are you crying today?
Kuna siri unayo.
There is a secret that you have.
Wewe si kama watu wote.
You are not like anyone else.
Ile jaribu uliyokupata sirini iliondoa uwepo wa Mungu, iliondoa nguvu za Mungu, iliondoa unabii wa Mungu, iliondoa kusudi la Mungu kwa maisha yako.
The temptation that got to you in secret took away the presence of God, took away the power of God, took away the prophecy of God, took away the purpose of God over your life.
Ndio kwa maana leo unalia, unahangaika, unateseka, unakataliwa.
That's why today you are crying, you are suffering, you are suffering, you are rejected.
Yusufu akakataa hadi huyu mama akamlukia.
Joseph rejected until this man forced him.
Wawili.
They were two.
Wawili.
They were two.
Yusufu hakudharau maisha aliyokuwa nayo, lakini Yusufu alitambua maisha atakuwa nayo.
Joseph never despised the life that he was living. But Joseph recognized the future life. Amen. Amen.
Unaweza kujidharau kwa yule anaokudharau leo.
You can despise yourself. The one who despise you today.
Unaweza kujidharau kwa ule anaokukataa leo.
You can despise yourself. The one who rejects you today.
Unaweza kujidharau kwa ule anaokupinga leo.
You can despise yourself. Those who oppose you today.
Lakini kama unajitambua ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa muruko, inatakiwa nitembee kama Mungu.
But if you recognize who you are, but this year is my year of you are supposed to walk like God. Amen.
Nipe amen.
Say amen.
Nipe amen.
Say amen.
Nipe amen.
Say amen.
Yusufu akakataa.
Joseph rejected.
Ndicho kimeharibu watu wengi leo.
That's what has destroyed many people.
Siri.
The secret.
Hello.
Hello.
Wakristo, siri.
Christians, we have secrets in our hearts.
Mungu anakujua, lakini sisi tunakujua.
God knows you, but we know you.
Moyo wako una siri.
Your heart is full of secrets.
Kwa hiyo chochote unachofanya siri kinazuilia unabii wa Mungu, kinazuilia maono ya Mungu.
Whatever you do, you do in secret, hinders the prophecy of God. It hinders the vision of God.
Yusufu alikataa.
Joseph rejected.
Ijapo Yusufu, sasa wewe na mimi, ijapo Yusufu alikubali akafurahisha mke wa Potifa, kweli Yusufu engekuwa gerezani?
If Joseph, now me and you, if Joseph accepted and pleased Potiphar's wife, Could he be in the prison?
Aingefika gerezani.
He could not have reached to the prison.
Acha nikwambie, machungu unaopitia isisababishe uache Mungu kwa kupendeza mtu.
Let me tell you, the pain you undergoing, let it not cause you to forsake the Lord, to please a man. Amen.
Aya. Kuna watu hawataki kunipemea.
Amen. There are people want to say amen.
Kuna watu wanakataa kunipemea.
Say amen.
Kama kuna jambo ya siri, wakati huu, mwaka huu, kubali utembee pamoja na Mungu.
If there is a secret thing, this is the time, this year, accept walk with the Lord.
Usirarue mavazi, rarua moyo wako.
Never to turn your clothes, turn your heart. Amen.
Usirarue mavazi, rarua moyo wako.
Don't turn your clothes, turn your heart apart.
Mwaka huu ni msimu ya muruko, na walioenda utawapata, waliojenga utawapata, walioleka utawapata, waliozaa utawapata, waliosafiri utawapata.
This year, it is a season of quantum leap. Now those who went, you'll find them. Those who build, you'll get to them. Those who are married, you'll get to them. Those who have children, you'll get to them. Those who travel, you'll get to them.
Haujachelewa, haujachelewa.
You are not late yet. You are not late.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Kila mtu
Everybody.
hapo ndipo pana siri.
That is where the secret is.
Angalia
Now look.
vile mke wa Potifa alivyokuwa chombo ambacho shetani aliingia ili aharibu kusudi la Mungu.
The way the Potiphar's wife was the vessel which the devil entered so as to destroy the purposes of God.
Waliokuwa kumsikia wakakuwa lugha moja.
Those who came to hear, they became of one language.
Amen.
Amen.
Kwa sababu alienda kulalamika kwao.
Because she went to complain to them.
Mimi mnaikaa, angalia huyu, nyinyi mumekaa, mwangalie huyu.
You are there. Now look at this one. You are dwelling here. Look at this one.
Wote wakakuwa lugha moja.
All had one language.
Mpendwa,
Brethren,
ninakwambia hivi, ukiona watu ambaye hawakuwazia wamekuwa lugha moja, elewa ya kwamba vita unavyopitia ni vita vya kiroho.
I'm telling you this. If you see people that you never thought that they can be against, understand that the battle you are facing is a spiritual battle.
Ukiwapita, Mungu anapasua mlango, Mungu anakuinua viwango, Mungu anakuwekea daraja, Mungu anakuconnect na watu.
When you pass, God will open a door. God will raise you to the level. God will place a bridge over you. God will connect you to people.
Ukiona watu
If you see people,
wawili, watatu, wanne
2 or 3 or 4,
wana lugha moja, kwa ukweli wako, kwa haki yako, elewa ni vita vya kiroho.
they have one language. In your truth, in your righteousness, understand, it's a spiritual battle.
Ukitaka kujitetea utapotea, utachafuliwa.
If you want to advocate for yourself, you will be lost. They'll scandalize you.
Kitu ya maana, nyamaza,
What is important?
Be quiet.
Ni wakati yao.
It's their season.
Ni wakati yao.
It's their season.
Ni vita vya roho, si vya mwili.
It's a spiritual battle, not physical.
Ni vita ya unabii.
It's
Ni vita vya ahadi ya Mungu, kwa sababu wao wametangulia kuona kile utachokuwa kesho.
the battle over the promise of God. Because they have started to see what will be tomorrow.
Ndio kwa maana vita vimeanza.
That's why battle has
Ndio.